Kizazi cha leo kimejaa watu wavivu wavivu. Kwenye maisha ni lazima tujitume, lakini sio kila mwenye kujituma lazima apate. Sawa? Lakini kujituma ni lazima. Hakadha dunia. Usipofunzwa na watu, dunia itakufunza. Wewe wakati watu wako wanakupa nasaha, wanakuonesha uhakika wa maisha, ulikuwa unaona kama vile wanakutilia fujo. Lakini ngoja ipo siku utafika. Basi unasema utabakiaga hapa. Wewe hivi sio unaona kama vile maisha ni mepesi, kwa sababu ukirudia nyumbani unajua kuna kaugali kako pale, utaona kama amekuandalia kaugali, kamchuzi kako pale. Pako siku utaingia kwenye maisha ambapo unarudi nyumbani, kichwa kinauma, mwili umechoka, alafu na usipochangamka utalala njaa hiyo siku. Kwa hiyo unalazimika kushughulika. Tena niwaambie kitu kimoja, namna mwanadamu anavyokwenda anakuwa ndivyo majukumu yanafanyaje? Yanaongezeka. We miaka miwili nyuma majukumu yenye uko nayo hivi, miaka miwili nyuma ndio yenyewe ulikuwa nayo. Yaani jamii ya leo ni shida. Yaani muda wa shughuli mtu anataka alale, muda wa kupambana anataka ulale, alafu anakuwa tu inshallah tutafanikiwaga. Sisi tutafanikiwe nini wapi? Na pepo ya Mungu kama unabaki unalalalala hautoipata. Tutaingia peponi kwa huruma wa Allah. Tutaingia peponi kwa huruma wa Allah. Hivi nani alikataa kama hautoingia peponi kwa huruma wa Allah? Sote tunakubali ya kuwa utaingia peponi kwa huruma wa nani? Wa Allah. Lakini ili upate huruma wa Allah sasa panahitajika nini? Allah ndani ya Qur'ani anasemaje? Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Huruma wa Allah upo karibu na watendao nini? Mema. Kwa hiyo tutaingia peponi kwa huruma wa nani? Wa Allah. Lakini ili tupate huruma wa Allah tufanye nini? Tufanye mema. Sasa wewe acha kufanya mema ujikae, nitaingia peponi kwa huruma wa Allah. Kaa hapo sasa tu. Kaa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakuhusieni, jitahidini muwe na nashati, acheni uvivu, acheni uzembe.